Mtazamaji, karibu katika Kurunzi ya Songwe wiki hii. Ni mkusanyiko wa matukio muhimu ya wiki aliyoyafanya mkuu wa mkoa wa Songwe ndugu Jabiri Makame.
Na ndio maana katika ziara yangu hii ya kwanza katika halmashauri ya mji wa Tunduma, kabla sijafanya lolote, nikasema nipite kwenye haya makundi ambayo ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimepita asubuhi kwenye ofisi ya bodaboda pale, nikajitambulisha, nikasaini kitabu ofisini kwao. Nikaenda kwenye ofisi ya madereva wa bajaji, nikajitambulisha, nikasaini kitabu. Lakini sasa hivi nimefika kwenye ofisi ya wamachinga wilaya ya Momba pale, nimesaini kitabu na najitambulisha kwenu rasmi. Haya yote ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mara baada ya kujitambulisha na kusaini kitabu pale, ninaomba mpokee salamu zake za rais wetu, kiongozi wetu wa nchi, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana wamachinga wa halmashauri ya Tunduma, wamachinga wa wilaya ya Momba. Pokeeni salamu zake za upendo kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini anawapongeza sana kwa kazi kubwa na mzuri mnayoifanya ya kujitafutia kipato.
Na katika wiki hii tutaangazia ziara ya siku mbili ya mkuu wa mkoa wa Songwe na Ras Dr. Awas walioifanya katika halmashauri ya mji wa Tunduma, mji wa kibiashara na lango kuu la SADC. Mji huu umesheheni vijana wengi waliojiajiri kama maafisa usafirishaji kupitia bodaboda, bajaji na wengine katika umachinga.
Chochote kinachotaka kuja kukugusa kigusane na
Uongozi ni utumishi wa watu, na hapa vijana hao hawaamini macho yao kuwaona viongozi wa mkoa wakibisha hodi ofisini kwa madereva wa bodaboda, wamachinga na madereva bajaji, kujitambulisha na kuwasalimia bila kujali ofisi ziliko. Pamoja na mambo mengine, RC Makame alifikisha salamu za Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makundi hayo, kuwapongeza kwa kazi wanaoifanya na kuwaomba kubeba jukumu la kulinda lango la SADC kwa kuunga mkono jitihada za kupambana na uhalifu ikiwemo biashara za magendo katika mji wa Tunduma, kudumisha amani pamoja na ushiriki wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika kuimarisha umoja wa makundi haya pamoja na kukabiliana na changamoto ya kupata mitaji, aliwaasa na kuagiza halmashauri kusimamia uanzishaji wa ushirika na SACCOS za bodaboda, bajaji na wamachinga, ambapo RC Makame aliahidi kuchangia milioni 1 kwa kila kundi ili kugharamia mchakato wa uanzishaji wa vyama hivyo. Aidha, RC Makame na Ras Dr. Awas walifanya kikao kazi na watumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na wataalamu wa taasisi mbalimbali za umma, ambapo walisisitiza kuhusu utoaji wa huduma bora na utatuzi wa kero za wananchi, kuimarisha ukusanyaji wa mapato na ubora wa miradi ya maendeleo. Walihitimisha ziara yao kwa kufanya mkutano wa hadhara kuzungumza na wananchi wa mji wa Tunduma kuhusu masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kulinda amani ya mji wa Tunduma, mapambano dhidi ya biashara za magendo, ushiriki wa wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, amani na utulivu, kusikiliza kero za wananchi pamoja na kueleza mipango iliyopo ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi wa Tunduma ikiwemo foleni ya maroli.
Biashara zilikuwa zimeshuka kwa kiwango kikubwa. Wako baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wamefunga maduka yao, lakini rais wetu alipoingia madarakani alitengeneza mazingira bora ya kufanyika kwa biashara, alifungua fursa za utalii, lakini ametengeneza mazingira ya siasa safi, lakini amewekeza kwenye maendeleo ya watu, kwenye huduma zile ambazo zinagusa maisha ya watu. Na leo hii anapomaliza miaka 5, Watanzania tuna sababu ya kutembea kifua mbele kwamba tumempata kiongozi mwenye uwezo mkubwa, tumempata kiongozi mwenye dhamira ya dhati ya kuweza kutuletea maendeleo, na hatuna mashaka tena juu ya uwezo wake wa kuweza kuliongoza nchi yetu. Na hakika Watanzania wakimpa miaka mingine 5, nchi yetu inakwenda Kubadilika, lakini mji wetu wa Tunduma unakwenda kubadilika.
Aidha, siku ya kwanza ya ziara hii RC Makame alitembelea na kuona miundombinu ya kuhudumia maroli yanayovuka mpaka kwenda nchi jirani, ikiwemo mizani za kupima uzito, ukaguzi wa barabara na kuona hali ya changamoto ya foleni, kutembelea kituo cha pamoja cha forodha katika mpaka wa Zambia na Tanzania, pamoja na kuzungumza na watumishi katika kituo hicho, ambapo aliwapongeza kwa kuvuka malengo ya ukusanyaji wa mapato na kusisitiza kuhusu utoaji wa huduma bora kwa wateja. Sambamba na kikao hicho, RC Makame na RAS Dr. Awas walipata fursa ya kuzungumza na wazee, viongozi wa dini, wazee wa mila na watu maarufu kuhusu masuala mbalimbali ya maendeleo. Ndugu yangu Mwanasongwe na Mtanzania kwa ujumla, kumbuka hii ni Kurunzi ya Songwe. Wekeza Songwe, lango kuu la SADC. Tukutane wiki ijayo.